Na kwengineko, shughuli za usafiri zimekatizwa katika barabara ya Kamurguywo- Samoo mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, baada ya daraja linalounganisha kijiji hicho kukatika kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha huko. Barabara hiyo imekuwa ikitumiwa na wasafiri mbalimbali na kukatika kwa daraja hilo kumekatiza pia usafiri wa wanafunzi wa kidato cha nne, wafanyabiashara na wakulima wanaopeleka majani chai viwandani pia wameathirika. Wakazi hao sasa wanataka msaada kutoka kwa serikali ili daraja hilo litengenezwe. Wasafiri hata hivyo wametahadharishwa kutumia njia mbadala ili kuzuia mikasa.
Pia leo tumeamkia mkasa ambao daraja imevunjika, ambao inafukiza Samoo na Kamurguywa. Kutokea saa hii hakuna watu wanavuka upande hii na upande hii, na hii daraja ina wakulima wanatumia kwa kupeleka chai na ukulima yao katika soko ya Kapsabet.
Hii daraja imejengwa karibu miaka 20 na kitu, na naona imekatika. Wanafunzi wa shule walikuwa wamefunga, walikuwa navuka, lakini sasa hivi wamefunga. Lakini kuna watoto wa kidato cha nne ambayo imeathirika. Kuna mwanafunzi mmoja sasa hivi alikuwa amepita akienda anapelekwa saa hii jioni. Sasa huyu mwanafunzi lazima akienda shule anafikiria wakati anafanya mtihani yao, anafikiria mambo ya kuvuka.